Injili ya Kristo kila sehemu, na kama tuliweka jina hili Family Band of Christ, tulikuwa na mawazo ya kuona kwamba kila yeyote ambaye atakayekuja ni kikundi ambacho kinawaunganisha vijana wenye kuokoka. Vijana wenye kuokoka, tukishaungana pamoja tunakuwa familia moja ya Kikristo. Ndio, kuna baadhi ya nyimbo nyingi tunazisikia, japokuwa wasanii wenyewe tunaweza kuwa tunawasahau majina, lakini kuna nyimbo nyingi tunazisikia hapa. Yeah.
Marejeo ya kule anaweza akacheza miziki ya huku.
Ndiyo, unajua kuna nyimbo zinaimbwa hapa pia ni nyimbo nzuri sana. Kama kuna jamaa mmoja anaibuka na nyimbo, anaimba nyimbo nyingi. Nilipitia misukosuko mimi mwenzenwe, nilipitia misukosuko mimi mwenzenwe, nilipitia magonjwa, nilipitia mateso, adui zangu walitaka.
Yaganawe TV.
Na wasalimu wapendwa wa Yaganawe TV, kila mmoja mahali alipo, kwa heshima ambayo Mungu amenipa. Mimi ni Alan Ndikumana, maarufu Alan the First. Nimerudi tena kwenye luninga yenu, luninga yetu Yaganawe TV. Kwa wale mnatufata siku zote, asante sana, na kwa wengine karibu sana. Usisahau kufanya subscribe kwa juu na kushare ila ujumbe ukifika wengine pia. Yaganawe, sauti ya kizazi chetu. Leo tuko heshima kubwa ya kupokea wageni wetu kutoka kwa nchi jirani Tanzania. Na wasalimu sana, karibu sana kwa lugha yetu, kwa luninga yetu Yaganawe TV.
Asante sana.
Muko sawa?
Tunashukuru sana, tupo salama.
Karibu sana ndugu yetu, tujulishe jina lenu, mtusalimie, mtuambie kitu chochote mlituletea hapa nchi ya Burundi. Nianzie kwa yeye baba.
Asante sana.
Sawa.
Tumekuwa pia na moyo wa shukurani sana kufika kwenye runinga hii kwa mara ya kwanza.
Karibu.
Yeah, ila kwa majina mimi naitwa Abedi Kabika.
Abed Kabika.
Yeah. Na pia mama hapa anaitwa Bawili Abedi na kijana hapa anaitwa Manase Abedi.
Manase Abedi.
Yeah, tunakuwa na bendi ambayo inaitwa Family Band of Christ.
Family Band of Christ.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ndilo jina la bendi yetu. Na pia tumekuwa na albamu mpya ya nyimbo 10.
Albumu mpya ya nyimbo 10.
Ya nyimbo 10.
Ndio albumu ya kwanza.
Ndiyo, ndo albamu ya kwanza. Na pia tungetamani kwenye runinga hii kutusaidia kutufanyizia promotion ya nyimbo hizo.
Promotion, yeah. Sawa. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa jua nini mliita bendi yenu mliita Band Family?
Ya, tulitamani kufanya hivyo kwa sababu tulitamani kutengeneza kitu ambacho kitawakusanisha baadhi ya vijana. Lengo kubwa la kuweka jina hili, tumekuwa na lengo moja tu ya kuhubiri habari njema. Kuhubiri injili ya Kristo kila sehemu. Na kama tuliweka jina hili Family Band of Christ, tulikuwa na mawazo ya kuona kwamba kila yeyote ambaye atakayekuja ni kikundi ambacho kinawaunganisha vijana wenye kuokoka. Vijana wenye kuokoka, tukishaungana pamoja tunakuwa familia moja ya Kikristo. Na ndiyo maana tukaona tuweke jina hili la Family Band of Christ.
Family Band. Tena muko family. Muko family.
Ndiyo, ndiyo.
Family. Wewe ndo baba.
Ndiyo.
Huyu kijana ni mdogo wako mkubwa?
Ni mtoto wangu.
Mkubwa au Mkubwa.
Mtoto wangu mkubwa, mtoto wangu wa kwanza. Yeah.
Acha turudie tena kwa hiyo albumu.
Ndio.
Jina ya hiyo albumu ni jina gani?
Inaitwa Nina Moyo wa Shukurani.
Nina Moyo wa Shukurani.
Yeah.
Ulisema pako nyimbo 10.
Ndio, tuko na nyimbo 10 kwenye albumu nzima.
Sasa mlianza kuimba lini?
Tuna muda mrefu tumeanza kuimba kidogo. Tangu tumeanza kuimba tunakuwa na kipindi kirefu. Na pia tuna nyimbo nyingi ambazo zipo studio, lakini kwa sababu ya kukosa meneja ikatubidi kazi nyingi kwa zimesimama. Na pamoja na hiyo pia tumejikazakaza wenyewe bila kuwa na mtu wa kutusapoti, tukaona basi ili tuoneshe angalau kwamba na sisi tuna haja ya kufanya kitu fulani, labda Mungu anaweza akafanya mpango wote, tukapata meneja. Tukaona kwanza kwa sisi wenyewe kwanza tuanzie hapo. Ndio tukawa tumeanzia hapo kwenye hizo nyimbo 10, albamu moja. Lakini tulikuwa tuna nyimbo nyingi zipo studio lakini hazijatoka.
Lakini hiyo ni albumu ya kwanza.
Ndio, ni albumu ya kwanza.
Albumu ya kwanza.
Yeah.
Mnapaswa tuimbia kidogo mamimbo hapo mwa hiyo albumu.
Ndiyo, inawezekana.
Sawa.
Mkituruhusu tuimbe tunaimba.
Sawa, tuimbie.
Tuimbe. Haya, unajua mimi kwenye albamu hii kuna wimbo mmoja ambao nakuaga nikiuimba nasikia kidogo na nikumbusha maisha tuliyopitia.
Sawa.
Yeah, acha tuimbe kidogo. Nilipitia misukosuko mimi mwenzenwe, nilipitia misukosuko mimi mwenzenwe, nilipitia magonjwa, nilipitia mateso. Adui zangu walitaka wanile nyama, lakini hawakuweza. Wachawi nao walitaka waniue, lakini hawakuweza. Adui zangu walitaka wanile nyama, lakini hawakuweza. Wachawi nao walitaka waniue, lakini hawakuweza. Kwa sababu Mungu ninaye, huyu Mungu ninaye, Mungu ninaye, Mungu ninaye, ninaye mwamini, ninaye. Kanipa faraja ya moyo wangu we, kanipa faraja ya moyo.